Ni bwana kwa jina la Muhammad Khan, simjui, Muislamu, na kazi ndio yeye ndio aliyofanya nitakayokueleza. Nimejaribu kupata namba zake Nairobi ili nimshukuru asikie sauti yangu kwa niaba ya Waislamu milioni 15 walioko Kenya. Namshukuru kwa niaba ya Waislamu milioni 15 wanaoishi Kenya. Kesi gani? Ni kesi ambayo kama nilivyosema, vyama vya Kiislamu mara nyingi tujaribu, Mwenyezi Mungu akawa hakuandika tuweze, lakini intoka sababu Muhammad Khan kuanzia 2018, yeye ni mzazi ambaye alikuwa na mwanawe Oshwal iliyoko Nairobi. Siku ile mwajua Oshwal wenyewe nani, na wakawa wamewazuia wanafunzi wao wa Kiislamu wasiswali swala ya adhuhuri, hakuwapa nafasi ya kuswali na pia wasiswali. Waweza kuwa mwaweza mkaambiwa mbeni mkaswali pale nje, lakini mumpa time ya kuswali. Hawapai time ya kuswali wala hawapai pahala kwa kuswali. Huyu bwana kwa sababu alikuwa ni mzazi, mwanawe alikuwa pale, likamkera sana tangu 2018. Ndio yale tunaambiwa inna Allah ma'as sabirin. Akawa na subra Muhammad Khan na wenzake. Mwenyezi Mungu inshallah aweke kwenye mizani hasanati zao wote, mawakili wake waliochanga kwa fikra, kwa mawazo, kwa pesa, kwa wakati. Mwenyezi Mungu aweke kwenye mizani hasanati. Juzi imetoka ruling ya kwamba High Court wamewalazimisha Oshwal Academy kuwapa nafasi wanafunzi wa Kiislamu pahala mwanzo kwa kuswali na wakati wa kuswali. Takbir. Pahala pa kuswali na nyakati ya kuswali swala dhuhuri. Haya mambo sisi Waislamu mara nyingi kwa sababu hatuna umoja ndio watu watudharau. Leo mtoto wa Kiislamu akiweka ndevu skuli atafukuzwa au ataambiwa kata ndevu. Kalasinga akiweka ndevu hafukuzwi, ataambiwa weka ndevu. Muislamu mwanaume akivaa kofia au mwanamke akajistiri kichwa chake na nywele akavaa hijab atazuiliwa. Kalasinga akivaa kilemba hazuiliwi, endelea skuli. Makalasinga mpaka kwenye serikali zote mpaka UK, hata kama yuko kwenye jeshi, polisi, lolote, na kilemba chake hakitowi. Ikiwa ni ile bei ya kubadilika kwenye kofia aibadilika hapa. Makalasinga wangapi kwenye ulimwengu huu? Tukua idadi ya makalasinga wangapi na Waislamu wangapi kwenye ulimwengu huu, utajua udhaifu wetu uko wapi. Wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum, tushajisahau sisi. Hii ndio hasara kubwa sana. Kwenye kesi wakili wa Oshwal amwambia jaji, huyu alistaki ni wachache wao bwana, wengi Waislamu wankubali na wantia saini kwenye fomu zetu. Na hii ndio jambo ambalo sasa tuna shida hapa kwetu pwani nzima. Waislamu wazazi watia saini watoto wao waende tuition. Waislamu wazazi watia saini watoto wao wende saa 11:30 alfajiri bila ya kuswali swala alfajiri, swala ya faradhi. Watoto wao wakae kuanzia alfajiri mpaka saa 1:30 na saa 2. Wazazi wa Kiislamu watia saini. Lakini huyu Muhammad Khan, ingawa ni kwenye wachache ambao hawakukubali, jaji amwambia wakili wa Oshwal Academy ya kwamba hatuangalii masala ya wachache, hatuangalii. Katiba ya Kenya haiangalii wachache na wingi kabisa. Katiba ya Kenya amwambia nenda kaangalie kwenye article 32 2, 32 2. Mimi hapa nina kitabu ambacho ndio katiba ya Kenya hii ya 2010. 32 yasema every person has the right to freedom of conscience, religion, thought, belief And opinion. Ya kwanza 32(2), every person has the right either individually or in community with others, in public or in private, to manifest any religion or belief through worship, practice, teaching or observance, including observance of a day of worship, including sisi Waislamu Ijumaa ndio tunaitukuza, ndio siku yetu. Nimeeleza hii habari ili watu waelewe kwamba hii ruling si masala ya Oshwal Academy peke yao, shekhe, kwa sani zetu ni skuli zote za Kenya, ya serikali au ya binafsi private. Wakati tulipokuwa tumechaguliwa kwenye ile jopo la rais kwenda kuchukua maoni kaunti ya 47, tuna ripoti za kuandika, si tu kuzungumza. Walizungumza tumerekodi na watu wameleta ripoti zao. Kwenye kaunti ya 47, 60 ya kaunti 37, 39 Waislamu wamekuja kutushtakia kwamba hatupawi haki zetu kwenye maskuli, kwenye maeneo yetu, kwenye kaunti zetu. Tufanye hivi kusudi ili zile kaunti walizoshtaki kwamba hapa nafasi ya kuswali, hapa nafasi ya kuvaa hijabu, basi sasa ruling ishatoka. Tumepost hii ruling kwa watu wengi sana na vyama vingi sana, na wale ambao kwenye mtandao wetu wa Masjid Mbaruk wataiona tumeshapost. Waeleze maskuli yote kuanzia Lunga Lunga mpaka Lamu kwamba lazima wawekewe nafasi watoto wetu kuswali adhuhuri, na ikiwa wako wakati wa asri wapewe nafasi ya kuswali alasiri, na kama wako mpaka saa 2:30 wapewe nafasi ya kuswali swala maghrib na waswali swala isha. Iko lazima wewe baba na mimi baba, mwanayo na mwanangu hana time ya kumzika kabisa, hana time. Sisi tuje kuswali hapa 11 baada dakika 10, 11 watoto maskini bena za uganjoni skuli alfajiri, hata hapa Coast Girls. Wewe mzazi una garanti gani mwanayo ataingia kwenye tuktuk, ataingia kwenye matatu, ataingia kwenye bodaboda, atafanywa nini? Una garanti gani wewe kwa ajili unataka mwanayo apasi? Wala hapasi. Nasema wazi, hizo skuli ambazo zapeleka watoto saa 11:30 mpaka saa 1:30 ziangalieni, kina Ganjoni Primary na nyinginezo, hata top 5 hazijakuja maisha yao. I can challenge them. Kwa sababu Mwenyezi Mungu awakumbusha kwenye hii aya, wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum. Sijui mtaka kumsahau Mungu, mweka dunia mbele, Mwenyezi Mungu atafanya mjisahau nyinyi wenyewe. Inshallah. Tutaraji tumezungumza na vyama SUPKEM, Jamia na wengineo. Inshallah hii ruling ipelekwe misikiti as many as we can, so that kila county wajue kwamba Uislamu, katiba ya Kenya 2010 inaipa haki yake. Si masala kwamba umfanywa favor. Sharia ni ya Kiislamu, katiba ni ya nchi. Katiba ya nchi imetulinda na kutupa haki zetu za kidini. Sheria yetu ya Kiislamu alhamdulillah, hatuna shaka nao. Una shaka nao wewe si Muislamu. Lakini katiba ambayo yaandikwa na watu na kufutwa na watu na kurekebishwa na watu, pia hiyo ambayo imetengenezwa na watu, pia Uislamu imeweza kutupa haki zetu. Wasali zetu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ndio njia tutapewa heshima kwenye hii nchi na watu binafsi na hata na serikali, iwe serikali kuu au ni kaunti, watatuheshimu. Lakini ikiwa mara kwa mara maneno mashekhe huyu amtoka na shekhe huyu, membari hii na yajibu membari ile, hivi sasa hakuna anayezungumza masala ya mwezi kabisa, hakuna. Ngoja tufike mwezi wa Ramadhani, oho, mashekhe kila aina watazuka na fatwa na vitabu Sijui Sheikh anasema hivi, lakini miezi haya kimya, hata mtu ukimwambia mtarehe ngapi hajui. Huyo ambaye yako yuwasana wewe leo muulize Sheikh, leo tarehe ngapi? Au leo ni mwezi gani wa Kiislamu? Hajui. Lakini ushindani tumehodari sana, ndio tukafika hali hii kwa sababu ya ushindani na yale ambao ya kufanywa hatuyafanya. Ndio Mwenyezi Mungu iko nataka kuinusuru, ndio Mwenyezi Mungu akatwambia ya ayyuhalladhina amanu. Sikiza hii aya namaliza. Ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Subhanallah. Iko ni Qur'ani, Mwenyezi Mungu hataki, hatuna uwezo wa kufanya lolote. Ashasema mwenyewe Mwenyezi Mungu ya kwamba Qur'ani yeye ndiyo aliyeteremsha na yeye ndiye atakayekuhifadhi. Kwisha. Watu wajaribu kutoa jim, kutoa kitone iwe he, he kuweka kitone juu iwe he, haikuwezekana. Lakini dini Mwenyezi Mungu ametoa ni challenge tena kwa wale ya ayyuhalladhina amanu ikiwa mutainusuru, ikiwa hamkusuru shani hiyo zenu, hamunusuru na mimi siwanusuru. As simple as that, Sheikh. In tansurullaha yansurkum, tena baada ya kuwa mtawanusuru, wa yuthabbit aqdamakum, na nitapa misimamo. Sio wale mnaowajua ndugu zetu bamalizwa hawana misimamo, kwa sababu hawakuinusuru dini ya Allah, ndio wakawa hawana misimamo. Muhammad Mustafa al-Fatiha.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.